Naitwa Waziri Kombo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Kama unavyofahamu, leo tuko na kikao, tuko na mafunzo kwa watendaji kuhusu zao la korosho. Hao ni watendaji wa SACCOS na vyama vya ushirika za wilaya Mkuranga. Hasa ukichukulia kwamba zao la korosho ni miongoni mwa zao kubwa ambayo linachangia pato kubwa la halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Hivyo chama cha ushirika cha mkoa kiliona ni vyema kuwapatia mafunzo watendaji hawa wa vyama vya ushirika wa kwenye kata mbalimbali ili kuwajengea uwezo kuhusu umuhimu wa kuuza korosho ambazo ziko bora, kuzalisha korosho ambazo ni bora ambazo zitaweza kuleta faida kwa wakazi na wananchi wa wilaya Mkuranga. Kwa hiyo leo mafunzo yamefanyika. Mafunzo haya yanahusu jinsi ya ufungaji wa hesabu, yanahusu masuala ya biashara, yanahusu jinsi ya ukulima bora wa korosho. Ni matumaini yangu na ni maagizo yangu ambayo nimeyatoa pale kwamba baada ya mafunzo haya tuone kwamba sasa tutapata zao la korosho, tutauza korosho yetu iliyokuwa bora kabisa kupita wilaya nyingine. Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ndiyo wilaya ambayo ina mashamba makubwa ya korosho. Na tatizo dogo lilokuwa tunapatia ni ule ubora wa korosho ambao leo litazungumziwa hapa na litapatiwa ufumbuzi. Kwa mwaka uliopita halmashauri iliingiza milioni 540 kwa zao la korosho tu. Kwa msimu huu tunategemea kupata zaidi ya milioni 800 ikiwa ni ushuru wa korosho ambao halmashauri itaupata. Kwa hiyo kikao hiki kinahusu majadiliano ya karibu na watendaji na kupanga njia sahihi ya kuweza kupata korosho ambazo ni bora ambazo zitatuletea faida kubwa sana.